Naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia mimi kugombea ubunge katika jimbo hili la Dodoma mjini. Mama Samia safi! Oktoba. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mapema kabisa, mapema kabisa, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna usemi unaosema kwamba biashara asubuhi, jioni mahesabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kabla ya kusema lolote lile nimwombee kura nyingi sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili awe rais wa awamu nyingine. Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa sana katika hili jiji la Dodoma na hili jimbo la Dodoma mjini kwa namna ya pekee. Ndugu zangu, Mheshimiwa Anthony Mavunde mmemsikia akieleza mambo mengi ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya, hasa hasa huduma ya maji katika mji, katika jiji la Dodoma. Ndugu zangu, hakuna asiyejua kwamba maji ndiyo kila kitu. Maji imekuwa ni changamoto kubwa, hasa baada ya serikali kuamua kuhamishia makao makuu kwa vitendo katika mkoa wa Dodoma. Ndugu zangu, utatuzi wa changamoto ya maji kwa eneo la mjini kata 14 tayari Mheshimiwa Mavunde ameshaeleza. Naomba niseme tu kwa kifupi kuhusiana na kata zetu za pembezoni. Ndugu zangu wa kata za pembezoni, kata za Mpunguzi, Matumbulu, Mbabala, Zuzu, kata za Chigongwe, Mbalawala pamoja na Nala. Ndugu zangu, ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi imeweka wazi kwamba huduma ya maji ni haki ya kila mtu. Kwa hiyo nitasimamia kuhakikisha kwamba mnapata maji ya kutosha. Tunaishukuru sana serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, imechimba visima vya kutosha sana katika kata zote za jiji la Dodoma. Nitakachokifanya ni kusimamia kwa hapa mjini, kusimamia programu zote za kuhakikisha kwamba maji yanakuwa mengi hapa mjini. Lakini pili, naomba niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa dhati kabisa, kwa kata za pembezoni nitahakikisha kwamba visima vinaongezeka. Lakini pamoja na kuongeza visima, mwenyekiti, tutaishawishi serikali ikiwemo hata jiji la Dodoma kuhakikisha kwamba matenki makubwa ya maji yanajengwa katika vilima vya kata za pembezoni ili kujaza maji ya visima yaweze kutiririka kwa mserereko kwenda kwa wananchi. Hatua hizi zitasaidia watu wetu wa pembezoni kupata maji ya kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme jambo lingine kuhusiana na barabara za hapa jiji la Dodoma na hususan jimbo la Dodoma mjini. Ndugu zangu, wote ni mashahidi, barabara zetu sio nzuri. Wote ni mashahidi. Hata hii barabara mnayoiona inakatiza Chang'ombe hii kuelekea Mnadani sio nzuri. Kwa bahati nzuri, ndugu zangu, jiji limenunua greda kwa ajili ya kusafisha barabara. Shida yake ni mafuta tu, mafuta tutatafuta kuhakikisha kwamba barabara zinapitika. Lakini pia ndugu zangu, serikali tutaisukuma ili kuhakikisha kwamba barabara zetu za hili jimbo la Dodoma mjini zinakuwa za lami kama zilizo barabara zingine. Ndugu zangu, shida inakuwa kubwa hasa wakati wa mvua. Tutahakikisha kwamba barabara hizi zinapitika. Ndugu zangu, Mheshimiwa Mwenyekiti amesema nimekuwa serikalini muda mrefu. Ni kweli, miaka 30 mimi niko serikalini. Nina uzoefu wa kutosha, nina network, nina mahusiano makubwa sana na watendaji wa serikali. Nitahakikisha kwamba tunasimamia maamuzi haya ili hatimaye barabara za mjini Dodoma ambazo hazina lami zinakuwa na lami na zinapitika wakati wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tuna changamoto ya huduma ya umeme katika kata za pembezoni, lakini hata humu mjini kuna baadhi ya maeneo ambayo umeme sasa umekuwa hautoshi, yaani umekuwa low voltage. Tutahakikisha kwamba kwa kuwa sasa tuna umeme wa Mwalimu Nyerere, tutahakikisha kwamba changamoto hiyo umeme mdogo inakwisha. Lakini katika maeneo ya pembezoni yakiwemo Chigongwe, Mbalawala, Matumbulu, Mpunguzi, Mbabala. Tutahakikisha kwamba nguzo nyingi iwezekanavyo za TANESCO zinakuja ili kuimarisha huduma ya umeme katika maeneo yetu. Ndugu zangu, afya, hospitali, tunaishukuru sana serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kutuletea hospitali na hususan, narudia tena, kutujengea hospitali ya wilaya kule Nala. Hata hivyo, mimi kama mbunge wenu nitaendelea kupiga magoti na kumwomba Mheshimiwa Rais atusaidie zaidi wakazi wa kata za pembezoni nilizozitaja, Matumbulu, Mpunguzi na kadhalika, ambapo hakuna vituo vya afya, ili vituo vya afya viwepo vya kutosha, akina mama waweze kujifungua huko huko badala ya kupanda magari kuja Mkonze kilomita zaidi ya 30. Haya ni mateso kwa wananchi wetu. Tutahakikisha kwamba tunasimamia hili na vituo vya afya vimekuwa kutosha. Ndugu zangu, niongelee mikopo ya 10% ambayo inatolewa na halmashauri. Ndugu zangu, tunao mfuko wa jimbo, lakini ukiacha mfuko wa jimbo, iko mfuko kwa ajili ya mikopo ya makundi maalum. Ndugu zangu, naomba nikuahidini, pamoja na kwamba ninaambiwa sijulikani, naambiwa kwamba watu hawanifahamu, ni kweli hamnifahamu, lakini mtanifahamu kwa matendo yangu pale mtakaponipa fursa, mtakaponipa ridhaa ya kuingia mjengoni, mtakaponipa ridhaa kuingia mjengoni, nitafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba changamoto ya mikopo na changamoto zingine zinatatuliwa. Ndugu zangu, na hapa naomba niwalenge wakazi wa kata za Mnadani, kata za Chang'ombe, kata za Nkuhungu, na kata zingine kama Chamwino, kata zenye changamoto ya migogoro ya ardhi. Ndugu zangu, nilikwisha tamka kutoka wakati ule rais amefaa kuja, nikasema hivi, Mheshimiwa Rais ametupa fursa kubwa ya kutugawia hili lililokuwa jimbo la Dodoma mjini kuwa majimbo mawili. Kwa hiyo mzigo umekuwa mdogo. Ndugu zangu, migogoro ya ardhi ambayo imekuwa ikiendelea, ikiwemo baadhi ya wakazi mashamba yao kuchukuliwa pasipo fidia, tunahakikisha kwamba wanapata mashamba yao, wanapata viwanja vyao. Tutahakikisha kwamba control number zinapatikana kwa urahisi, lakini pia tutahakikisha kwamba wale waliopitiwa na miundombinu katika maeneo yao wanapata fidia. Ndugu zangu wa Ntyuka na Chinyoyo, naomba msikilize kwa makini. Barabara inayokwenda Mvumi sasa naenda kusimama mwenyewe kuhakikisha inamalizika. Hiyo ni A. Lakini pia ndugu zanguni, ndugu wangu wa Ntyuka, ndugu zangu wa Chinyoyo, nataka nikuthibitisheni kwamba fidia ambayo mnadai kutokana na barabara kupita kwenye maeneo yenu itapatikana, na nitasimama kwa msisitizo kabisa kuhakikisha kwamba mnapata fidia mnayostahili. Mwisho kabisa ndugu zangu, katika kutekeleza hili, katika kutekeleza haya yote niliyosema, nitakuwa nafanya ziara katika kata 21 kila nikipata nafasi, na nitahakikisha kila mwezi natembelea kama kata sio mbili, kata tatu, ili kuhakikisha kwamba changamoto zote ambazo zinapatikana katika maeneo hayo ninazifuatilia na kutafuta mbinu ya kuzitatua. Ndugu zangu, kutokana na maslahi ya muda, naomba niwaache kwa leo, lakini tusubiriane kwenye kata. Tusubiriane kwenye kata, tutaongea mambo mengi mengi sana. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maslahi ya muda nakushukuru sana sana sana, na ninaomba ndugu zanguni muwape kura madiwani wale waliokuonekeza migogoro ya makundi kwenye kata, waache ili tuweze kutengeneza kura nyingi sana, actually kura zote kwa Mama Samia, kwa mbunge mimi pamoja na madiwani wote. Asanteni sana. Oktoba! Oktoba!